Karibu tena katika channel yako pendwa ya THEONE Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Mapenzi. Mapenzi ni upofu. Ukipenda hauoni. Ni yale yalomkuta Ngoswe hadi kufikia hatua ya kusahau kazi na kuanguka katika mapenzi. Hayo hayo ndiyo yalomkuta Diamond Platnumz hadi kufikia hatua ya kuchora tattoo ya jina la Zari. Yote ni mapenzi. Baada ya Zari kupokea simu ya Diamond Platnumz, ilikuwa furaha kubwa sana kwa Diamond, kwani hakutegemea kama Zari angefanya hivyo. Baada ya jambo hilo kutokea, furaha ya Diamond akaamua aweke kumbukumbu jina la Zari ndani ya mwili wake. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuonekana akichora tattoo ya Zari the Boss Lady. Ni yale yanayosema kwamba penzi la Diamond na penzi la Zari ni penzi lisilokwisha, ni penzi ambalo limepitia changamoto kubwa sana, lakini ni penzi ambalo haliwezi kuvunjika. Diamond inaonekana anampenda sana Zari, Zari anampenda sana Diamond. Kwa nini apokee simu yake, simu ya ex wake, yani Diamond Platnumz, wakati juzi kati Zari alionyesha watu kuwa ana mpenzi mpya ambaye anajulikana kwa jina la Stallone. Leo hii amepokea simu ya Diamond na kuongea naye, wote wakiwa na furaha na watabasamu zito zito, huku wakionyeshana mahaba. Yote hayo ni mapenzi. Asikwambie mtu, ikiwa ulikuwa na mpenzi wako ambaye mmeshazaa, mliishi pamoja, kamwe huwezi kumsahau. Kamwe atakuwa katika akili yako. Katu kumsahau ni vigumu sana. Hiyo ndiyo inayompitia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Penzi la Diamond na Zari ni penzi lenye mahaba makubwa sana, penzi ambalo lilipitia mikiki mingi sana, bado likadumishwa na bado liendelea kutunzwa. Zari alilitunza penzi hilo la Diamond Platnumz. Ikumbukwe Diamond ameshamcheat Zari zaidi ya mara moja, lakini bado Zari alimsamehe Diamond Platnumz. Maneno ambayo Diamond amemwambia Zari ni maneno makubwa sana na ni maneno ambayo yalikuwa na hisia kwa upande wa Diamond Platnumz. Diamond baada ya kupokelewa simu yake na Zari aliandika hivi: naamini Zari tumekuwa katika mahusiano kwa muda, lakini kusema ukweli nimekukosa sana Zari, nimekukosea sana, lakini kila kitabu cha dini kimeandika samehe mara 70. Zari, umekuwa mwanamke wa pekee kwa upande wangu, nimekukosea sana na ulikuwa tayari kunisamehe ili penzi letu lisikatike. Kusema kweli naumia pale ninapokuona na mwanamume mwingine, kwani hata mimi nina moyo nami nimeumbwa. Zari, Zari, nakuomba turudiane, penzi letu lirudi kama mwanzo. Wewe ndiye mwanamke pekee uliyenifanya na kutoa sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine. Hakuna mwanamke kama wewe katika maisha yangu. Wewe ndiye mama ya watoto wangu wawili, Tiffah na Nillan. Nakuomba turudishe penzi letu. Tusahau yalopita, tugange yajayo. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo yalijaa hisia sana ya Diamond Platnumz. Naye Zari hakukaa kimya, alimjibu Diamond. Zari amesema hivi: mimi na Diamond tumezaa, yeye ni baba na mimi ni mama. Yes, nafahamu mnaelewa hilo. Kamwe watu ambao wameshazaa hawaachi kuwasiliana, lazima wawasiliane, kwani mimi nina watoto na watoto lazima baba yao ajue hali yao, wameshindaje, wamekula nini, wamevaa nini. Mambo hayo inatufanya mimi na Diamond Platnumz tuendelee kuwasiliana, hakuna zaidi. Huku Zari akicheka kwa tabasamu zito sana. Diamond ameonekana kuwa na furaha kipindi hichi. Furaha yake watu wengi wameuliza kwamba imetokana na nini, lakini furaha yake hakuna jambo lingine ambalo limesababisha, bali baada ya Zari kupokea simu yake. Diamond anakwambia ni kama wito wangu ambao ulienda kwa rais na rais akaujibu. Unajua kuna sheria kubwa sana mpaka barua yako ifike kwa rais, alafu rais aione, akishaiona aijibu na awe na tabasamu zuri. Diamond hakuamini kile ambacho amekifanya Zari baada ya Zari kupokea simu ya Diamond Platnumz. Mpaka sasa watoto wa Zari na watoto wa Diamond Platnumz wameonekana kuwa na furaha kubwa baada ya wawili wao wazazi wao kuonekana kuwa na ukaribu kama mwanzo, ukaribu ambao matumaini ya wao kurudiana upo, ukaribu ambao utawafanya Tiffah na Nillan wawe na furaha wakilelewa na baba na mama. Diamond anakwambia mwaka huu ndio mwaka wake. Mwaka huu ndio mwaka wa kufanya jambo lake ambalo ameliplani siku nyingi sana, na lazima lifanyike. Lazima lifanyike hilo jambo. Unajua jambo gani? Hapana, mimi sielewi, ila nitakujuza. Nitapopata taarifa yoyote lazima nikujuze. Wewe ndiye shabiki wangu wa nguvu. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.